Matendo ya Mitume kwa wale ambao hii ni Agano Jipya. Matthew, Mark, Luke, John, Acts. Matthew, Mark, Luke, John, Acts. Baada ya Injili, Matendo ya Mitume. Mlango wa 19, chapter 19. Sasa ninakuleta kwa yule ambaye alitupea nuru. Nakuleta kwa msalaba.
19, 19.
Nakuleta kwake miguu yake Yesu Kristo. Nakuleta kwa miguu yake aliye hai. Nakuleta kwa miguu yake huyu mwana wa Mungu. Nakuleta mbele yake huyu ambaye ameketi kule na makerubi na maserafi, na wanamtukuza na wanampa sifa ambazo ziko sawa na zile sifa ambazo anapewa Bwana. Amen. Mlango wa 19 from verse 11. Tutasoma from verse 11 hadi verse 20. Kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Tunaona Paulo hapa ako na big success, si ndio? Pepo chafu hadi wanatoka watu na magonjwa. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, sikia walivyosema, sikiza walivyosema. Hivyo tunaona Paulo anafanya kazi kuu, na kuwa kukawa wale Wayahudi ambao kazi yao ni kutoa hawa pepo katika watu.
Weterere service ĩgĩthira tũtikũmathikĩrĩria korwo magũikara.
Wakaona Paulo anafanya kazi kuu katika kutoa mapepo, wakajaribu kufanya ile kazi kama Paulo, wakisema vipi? Nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Amen. Umesikia ile wamesema? I command you in the name of Jesus who is preached by Paul. Hawa watu wanamjua Yesu kweli? Hawamjui. Wanamjua Yesu through who? Through Paul. Hawamjui Yesu wao wenyewe. Hawajapatana na yeye. Hawajaona utukufu wake. Wameona akifanya kazi through Paul. Kwa hivyo toka the depths of their own heart hawawezi kusema wewe pepo na kuambia utoke kwa jina la Yesu. Hawezi sema hivyo. Lazima aseme kwa jina ya yule Yesu ambaye anahubiriwa na nani? Yule ambaye anahubiriwa na Paulo. Walikuwako wanasaba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Na hivyo fanya hivyo kulienda vipi? Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua, Paulo namfahamu, lakini nyinyi ni nani? Yesu namjua, Paulo namfahamu, lakini nyinyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo chafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile, hali wa uchi na kujeruhiwa. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao, wakavichoma moto mbele ya watu wote. Wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Ndio ninakueleza hapa leo, kama wewe haujapatana na huyo Yesu personally, kama unaomba kule jioni unasema naomba kwa jina la Yesu ambayo linahubiriwa na ule mhubiri pale Uhuru Garden, si lazima uiseme na mdomo.
Lakini kama hujamjua huyo Yesu, bado in your heart that is what is going on. You have trust the cross, kwa sababu mimi naamini. Lazima hii kazi ya Yesu iwe dhahiri katika moyo wako. La sivyo hakuna vita utakavyoweza kupigana. Hakuna vita utakavyoweza pigana hadi hii nuru ya huyu Yesu iwake dhahiri katika moyo wako wewe. Ndio ukiwa pale magotini pale unasema, Yesu wangu, Yesu wangu, si Yesu wa Rabin, Yesu wangu. Hutaweza kushindana hata na pepo mmoja. Atakuweza na atakuweka chini. Atakwambia, Rabin namjua. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mimi sikujui wewe. Paulo anamjua. Wewe ni nani? Lazima upatane na huyo Yesu wewe mwenyewe. Lazima uone utukufu wako wewe mwenyewe. Lazima uabudu na you go on your knees and you say, oh my God, my God. Vile Paulo tulisema alivyosema, wewe ni nani Bwana? Who are you Lord? Who are you Lord? Alipoona huo utukufu, hata kabla ya yule sauti kusema kule kwamba mimi ni Yesu ambaye unamtesa. Cha kwanza Paulo alisema nini? Who are you Lord? Lazima uone huyu Bwana. Lazima umuone wewe mwenyewe na useme, Bwana wewe ni nani? Na akwambie mimi ni Yesu. The one you are sinning against. The one who has died for you. Hadi uwe na direct encounter, you and Jesus Christ, you will not be able to win a single fight. Ndio tunahubiri hapa leo na ndio tunakuja hata tunafanya Bible study. Hii wiki nafikiri tutaifanya siku ya Alhamisi. Kama utakuwa free na kuomba uje tuchambue Biblia pamoja. Tunaianza saa 9 ya mchana. Ili huyu Yesu awe dhahiri katika moyo wako. Ukilala usiku husemi naamini Yesu wa Rabin. Mimi nikienda kule nigongwe na tukutuku, bado wewe wa imani yako iko firm on the rock. Sababu imani yako haiko katika mhubiri, imani yako haiko katika hili kanisa, imani yako iko katika Yesu Kristo. Na nitasema hapa, kama umemwona huyu Yesu, kama umemwamini, basi lazima uliseme.